Maisha yetu, ametupa uzima, ametuhifadhi hai. Tuna sababu za kumshukuru sana, na tunamshukuru pia kwa ajili ya wakati mzuri wa maombi ambao tumekuwa nao mbele zake. Tunaamini ya kwamba ni mwaminifu, atatenda. Amen. Na jioni ya leo tunakwenda kwenye mafundisho yetu ya Biblia, na leo tunakwenda kuanza kujifunza kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Tunakwenda kujifunza Wakorintho wa kwanza. Ni vizuri kwa nyumbani, wakati unapitia Biblia, wakati kipindi chako binafsi kujifunza Biblia, hebu nenda pata nafasi ya kusoma kitabu hiki cha Wakorintho wa kwanza na wa pili. Utapata mambo mengi sana kukusaidia katika maisha yako na huduma yako pia. Amina. Amina. Namshukuru askofu pamoja na baraza la uongozi kwa nafasi hii, mbarikiwe. Tutakwenda kuanza kusoma Wakorintho wa kwanza, tutakuwa tunasoma baadhi ya mistari, lakini ukiwa kule nyumbani jaribu kusoma kitabu kizima, kitakusaidia sana. Bwana Yesu atusaidie. Barua hii ya Wakorintho iliandikwa na mtumishi wa Mungu Mtume Paulo akiwa katika mji wa Efeso, akaandika barua hii ya Wakorintho. Na tunaambiwa kwamba barua hii za Wakorintho ziko tatu, lakini moja haionekani. Hapa tumepata barua mbili. Bwana Yesu atusaidie. Na tunaambiwa kwamba kitabu hiki cha Wakorintho, hasa barua hii yetu ya kwanza ambayo inaitwa ni ya kwanza, iliandikwa, inaitwa ni kitabu cha masahihisho, kwa sababu mojawapo ya sababu ambayo ilimfanya Paulo akaandika barua hii, alikuwa akijibu maswali mbalimbali ambayo yaliulizwa na watu wa kanisa la Korinto, lakini pia alikuwa anajaribu kushughulikia tabia fulani ambazo zilikuwepo ndani ya kanisa ambazo si tabia za kimungu. Bwana atusaidie sana. Kwa kupitia masahihisho, wakati wenzetu wanasahihishwa, na sisi kwa sababu ni wasafiri kwenda mbinguni, tutaweza kujifunza mambo pia kutusaidia katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Sasa Jumatano ya leo tutaangalia tu kwanza Wakorintho wa kwanza. Twende wa kwanza sura ya kwanza. Maandiko yanasema, Paulo aliyeitwa kuwa mtume wa Yesu Kristo kwa mapenzi ya Mungu na Sostenes ndugu yetu, kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto, wale waliotakaswa katika Kristo Yesu, walioitwa wawe watakatifu, pamoja na wote wanaoliitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo kila mahali, Bwana wao na wetu. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Amen. Tunaona Paulo anaandika barua hii, walengwa ama wapokeaji walikuwa ni kanisa la Mungu ambao lilikuwa kule Korinto. Na unaona katika mstari huu anasema kwa kanisa la Korinto, lakini kwa watu wote ambao wanaliitia jina la Bwana. Kwa maana kwamba kumbe hata sisi jioni ya leo barua hii pia au maneno haya yanatuhusu pia, yanaweza kutusaidia katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Amina. Na tumesema ya kwamba Paulo ndiye mwandishi wa waraka huu wa Wakorintho, lakini vizuri tufahamu ya kwamba wale wapokeaji ambao ni kanisa la Mungu ambao lilikuwa Korinto, tunaambiwa kwamba kanisa hili lilikuwa ni kanisa ambalo liko katika jimbo la Akaya kipindi cha dola ya Rumi. Na tunaambiwa kwamba mji wa Korinto ulikuwa ni mji maarufu sana kwa sababu ulikuwa ni mji wa kibiashara na ulikuwa na bandari maarufu sana. Na kama ilivyo kawaida ya miji yote mikubwa na miji maarufu, inakuwa na mambo mengi sana. Inakuwa na mambo mengi mazuri, lakini pia inakuwa na mambo mengi mabaya. Lakini pia katikati ya mambo mabaya ambayo yalikuwepo ndani ya Korinto, bado kulikuwa kuna kanisa la Mungu ambao pamoja na kwamba liko katika mazingira mabaya, lilipaswa tu kuendelea kuwa watakatifu, kwa sababu watoto wa Mungu au watu walioitwa na Mungu, maandiko yanasema katika Petro wa kwanza 15:16 anasema iweni watakatifu kwa sababu mimi ni mtakatifu. Pamoja na kwamba kanisa la Korinto lilikuwa katika maeneo ambayo yalikuwa yamezingirwa na hali ngumu, kwamba ilikuwa ni eneo ambalo lina hali ngumu ya maadili yalikuwa hayakuwa mazuri, lakini kanisa kama kanisa walipaswa kuendelea kuwa watakatifu. Bwana tusaidie sana. Na tunaambiwa kwamba mji huu wa Korinto kulikuwa na hekalu kubwa sana ambapo kulikuwa na makahaba 1000, maana Mungu wa hekalu hilo alikuwa anaabudiwa kwa njia ya uzinzi, yani uasherati na uzinzi. Mungu atusaidie sana. Turudi nyuma kidogo alafu tutaendelea huko mbele. Bwana Yesu atusaidie. Sasa tumeona Katika mstari wa kwanza mpaka wa tatu tunaona kwamba mwandishi wa barua hii ni mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Paulo, ambaye pia jina lingine ni Sauli. Na tunaambiwa kwamba jina Sauli ni jina la Kiyahudi ama Kiebrania, lakini jina la Paulo ni jina la Kigiriki. Na ni vizuri tufahamu kwamba Paulo alikuwa na uraia wa aina mbili, alikuwa na uraia pacha. Alikuwa ni Myahudi kwa asili, lakini pia alikuwa ni Mrumi kwa sababu baba yake alinunua uraia wa Rumi. Kumbuka kwamba kipindi kile wanaishi, dola ambayo ilikuwa inatawala ilikuwa ni dola ya Kirumi. Kwa hivyo watu walikuwa wanaweza kununua uraia wa Kirumi. Kwa baba yake alifanikiwa kununua uraia wa Rumi. Kwa hiyo Paulo kiasili, kwa asili ni Myahudi, lakini pia alikuwa ni raia wa Kirumi pia. Bwana Yesu atusaidie. Sasa mstari wa kwanza, Paulo anajitambulisha kuwa aliitwa kuwa mtume wa Yesu Kristo kwa mapenzi ya Mungu. Na utagundua nyaraka zote za Paulo, wakati Paulo anajitambulisha anaandika hivi, Paulo mtume. Hasemi mtume Paulo. Kwa nini? Kwa sababu Paulo alikuwa na mtazamo wa kihuduma tofauti na watumishi wengi wa leo wenye mtazamo wa vyeo. Mungu atusaidie sana. Sisi kama watoto wa Mungu ni lazima mtazamo wetu uwe kama jinsi ambavyo Mungu anataka. Tunaambiwa kwamba mtume Paulo ama Paulo mtume alikuwa na mtazamo wa kihuduma, ndio maana hakupenda kutanguliza kile cheo ama ule utume kwamba mtume Paulo. Alikuwa anajiita sehemu zote, utakuta imeandikwa kwamba ni Paulo mtume, kumaanisha kwamba hatangulizi cheo, lakini anazingatia huduma ambayo yuko nayo. Bwana tusaidie sana. Na hii mfano rahisi, nikiamua kujitambulisha kwamba mimi hapa naitwa mchungaji Agape, tayari nimeweka uchungaji kama cheo. Lakini nikisema ninaitwa Agape mchungaji, maana yake nimetambua kwamba mimi ni mtu wa kawaida, isipokuwa uchungaji ni ile huduma ambayo ninafanya. Bwana tusaidie sana. Uchungaji ni huduma. Hapa tunapata funzo gani kutokana na Paulo? Mara zote anajiita kwamba mimi ni Paulo mtume. Funzo ambalo tunaweza kulipata ni kwamba huduma yoyote ambayo unaifanya kanisani au katika mwili wa Kristo unaifanya kwa neema ya Mungu tu. Bwana tusaidie. Tuna huduma zote tunafanya, kama unaimba, kama unahubiri, kama unaomba, ufahamu kwamba chochote ambacho unakifanya, huduma yote ambayo Mungu amekupa kuifanya, unaifanya kwa neema. Wewe ni mtu wa kawaida sana, ni mtu wa kawaida kama watu wengine, lakini ile huduma yako ni neema tu ambayo Mungu alikupatia, akakupatia karama. Kumbuka tumesha kujifunza wakati tunajifunza Waefeso, tulijifunza kwamba sisi tumepewa karama, na zile karama tumepewa ni kwa ajili ya faida ya mwili wa Kristo, si kwa faida yako, si kwa manufaa yako. Hauna sababu yoyote ya msingi ya wewe kujivuna kwa sababu ya kipawa na karama ambacho Mungu alikupatia wewe. Unatakiwa uchukue kwamba kitu hiki nakufanya, huduma inafanya ni ya Mungu ameweka ndani yangu. Lengo lake nini? Ifaidie kanisa la Mungu. Kwa hiyo natakiwa niifanye kwa unyenyekevu, nikijua kwamba sio yangu, ni ya Mungu. Bwana tusaidie sana. Hilo ni funzo ambalo tunalipata kutokana na Paulo kujiita kwamba yeye ni Paulo mtume. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo mtusaidie watumishi wa Mungu, hata wewe pia. Nafahamu sisi sote hapa, kumbuka tulishasema kwamba wakati Mungu amekuokoa amekuleta hapa, kila mtu hapa Mungu ameweka kitu cha maana sana ndani yako ambacho ni kwa faida yetu sisi wengine. Na kila ambacho kimewekwa ndani yako ni tofauti na cha mwingine. Kwa nini? Ili kwamba tuweze kukubaliana, tuweze kuheshimiana, ili kwamba tukaweza kufaidiana kwa zile huduma ambazo Mungu ameweka ndani yetu. Usijivunie hiyo huduma, ni mali ya Bwana, umepewa kwa neema, itumie kwa unyenyekevu kujua kwamba ni ya Bwana. Mungu atusaidie sana. Tuangalie, lakini pia kuna mtu, tunaona kuna mtu ametajwa pale, kuna mtu anaitwa Sostenes. Huyu Sostenes alikuwa ni mtu ambaye amechukua nafasi ya, alichukua nafasi ya kuhani mkuu wa sinagogi ambaye alikuwa anaitwa Krispo, lakini mwisho wa siku Sostenes naye alikuja kumwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo ni kama alikuwa mtendakazi pamoja na mtumishi wa Mungu Paulo. Kwa hiyo ukiwa ndani ya kanisa, Mungu amekuleta mahali hapa, wewe ni mtendakazi pamoja na mwenye maono wa mahali hapa ambaye ni mtumishi wa Mungu, askofu wetu, ama tuseme anaitwa Eric Mukwenda, mchungaji askofu, si ndio? Wewe ni mtendakazi. Unaona jinsi ambavyo mpaka unaona ukiona mtu ameandikwa jina lake kwenye Biblia ufahamu kwamba amefanya kitu cha maana sana, amefanya kitu cha msingi sana, kwa sababu mimi naamini wakati watumishi hawa wa Mungu akina Paulo wanafanya huduma, kulikuwa na watu wengi sana, lakini wale ambao walifanya mambo ambayo yakaugusa moyo wa Mungu tunaona majina yao hapa.
Bwana atusaidie sana. Najua mtumishi wa Bwana hataandika Biblia, lakini ukisimama kwa uaminifu kufanya chochote ambacho Mungu alikuleta ukifanye hapa, ukiwa kama unamsaidia kutimiza maono yake, Mungu ataandika utumishi wako. Kumbuka Bwana anasema kwenye Malaki kwamba hata mambo madogo ambayo tunayafanya kwa ajili yake hata yasahau. Uko hapa, mojawapo ya kusudi la wewe kuwa hapa ni kukamilisha ama ni kusimama pamoja na mbeba maono wa mahali hapa. Kwa hiyo kuwa mwaminifu kwa daraja ambayo upo, kwa eneo ambalo Mungu amekuweka kulingana na kiwango chako cha ukuaji wa kiroho. Kuna jambo ambalo Mungu ameweka ndani yako ili kwamba usaidiane na mtumishi wa Bwana kukamilisha maono ya mahali hapa. Kuwa mwaminifu. Fanya kwa uaminifu. Chochote ambacho unahisi kwamba hiki Mungu ameniita nikifanye kwa ajili ya ufalme wa Mungu ili kwamba kusaidia maono ya mahali hapa, kifanye kwa uaminifu. Bwana asifiwe sana. Huyu Sosthenes kuna mambo aliyafanya yakafanyika baraka kwa mtumishi wa Bwana. Ndio maana tunamuona kwamba anasema kwa, lakini amemwandika kwamba na Sosthenes ndugu yetu, kuonyesha kwamba amekuwa mshirika, amekuwa mhudumu wa kazi ya Mungu. Kwa hiyo muda ulioko mahali hapa usiutumie vibaya, utumie vizuri. Fanya lolote kwa ufalme wa Mungu kufanikisha maono ya hapa na pia kufanikisha maono ya kazi ya Mungu duniani. Bwana Yesu atusaidie sana. Turudi, tulisema kwamba mlengwa ama mwandikiwa ama mpokeaji wa barua hii ya Wakorintho, tumesema kwamba ni kanisa la Mungu ambalo lilikuwa katika mji wa Korinto. Na tumeshasema kwamba mji wa Korinto ulikuwa ni mji wa kibiashara kwa sababu ulikuwa ni mji ambao ndani yake kulikuwa na bandari. Sasa tumeshasema ya kwamba mara nyingi miji maarufu, miji mikubwa sana inakuwa na mambo mengi sana. Inakuwa na mambo mengi mazuri, lakini pia inakuwa na mambo mengi mabaya pia. Bwana tusaidie sana. Sasa tunaambiwa kwamba pamoja na kwamba kanisa hili lilikuwa katika eneo ambalo kuna mambo mabaya, wao kama kanisa bado walitakiwa kuwa nuru ya ulimwengu. Mungu atusaidie sana. Tunapata fundisho gani kutokana na historia kwamba kanisa la Korinto lilikuwa katika mji maarufu na ilikuwa ni katika eneo ambalo tunaambiwa kwamba palikuwa na viwango vya hali ya juu sana vya uasherati na uzinzi. Kanisa letu la Maranatha liko ndani ya mji maarufu, si ndio? Arusha si mji maarufu jamani? Si mji wa kitalii? Kwa sababu ya umaarufu wake una mambo mengi mazuri, lakini pia yapo mambo ambayo yanafanyika kwa sababu ya maarufu ambayo haya ni chukizo mbele za Bwana. Sisi kama watoto wa Mungu kuna vivutio vingi vizuri na vibaya. Sisi kama watu wa Mungu ambao tumeitwa kuwa watakatifu, pamoja na kwamba tuko ndani ya mji maarufu, bado tunapaswa kuendelea kuwa nuru ya ulimwengu na chumvi ya dunia.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Sisi kama watoto wa Mungu tupo kwa ajili ya kubadilisha mazingira na wala sio kubadilishwa na mazingira.
Yes.
Sio kama mimi naishi mji wa kimaarufu bwana, Arusha ni jiji bwana, hapana. Pamoja na kwamba ni jiji, mazuri yake tuyashiriki, lakini mabaya yake tusiyashiriki, bali tuonyeshe nuru kwamba sisi kama mimi kama nimeokoka, pamoja na kwamba niko katika mji wa kitalii niliokoka, bado ninapaswa kuonyesha kwamba mimi nimeokoka, ninaenda mbinguni. Niko ndani ya mji maarufu, safari yangu ni wapi jamani?
Point.
Ni mbinguni.
Amen. Yes.
Safari yangu haishii katika mji maarufu wa Arusha, hapana.
Yes.
Hii inatuambia kwamba hata kama ukiwa Marekani, kama una safari ya kwenda mbinguni, kuwa Marekani sio sababu ya wewe kutenda dhambi, sio sababu ya wewe kumkosea Mungu.
Yes.
Bwana tusaidie sana.
Hallelujah.
Huu mji wa kibiashara bwana, usiwe tapeli kwa sababu uko ndani ya mji wa kibiashara.
Amen. Yes.
Fanya biashara zako katika hali ya uaminifu.
Amen.
Bwana tusaidie.
Amen.
Usichangamke katika mpaka namna ambayo inamkosea Mungu. Hapana, tuwe na kiasi, tujue kwamba Mungu ametuweka ndani ya mji maarufu, tusaidie kuwabadilisha watu walioko ndani ya mji maarufu.
Amen.
Bwana tusaidie. Unafahamu, wengine tunamkosea Mungu kwa sababu ya mazingira tuliyopo. Hatupaswi kubadilisha na mazingira, tunapaswa kuyabadilisha mazingira kwa nguvu ya neno la Mungu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Hallelujah. Point. Yes.
Tumemaliza kujifunza kitabu cha Matendo ya Mitume, tukasema tunamhitaji Roho Mtakatifu atatusaidia, pamoja na kwamba tuko katika mazingira magumu. Inawezekana unafanya kazi eneo ambalo umezungukwa na watu ambao hawajaokoka, lakini katika mazingira yale, kwa nini Mungu anakuokoa wewe? Kusudi lake ni kupitia wewe na wale wengine wapate hiyo nuru ya kumjua Yesu Kristo. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Mungu atusaidie. Kwa hiyo mahali popote ulipo ni eneo lako la kufanyia kazi.
Amen.
Watu gani wamekuzingira? Haya maeneo yakoje? Yale mazingira yasibadilishe wokovu wako. Yale mazingira yasimeze wokovu ulio nao. Wokovu Wako unatakiwa udhihirike kwamba jamani, nipo nimeokoka. Hata kama biashara hii haiwezekani kuifanya kwa uaminifu, mimi niliokoka nitaifanya kwa uaminifu na Mungu wangu atanibariki. Maana ni Mungu ambaye amesema kwamba nitabariki kazi ya mikono yako. Kama mimi natoa fungu la 10, ni wajibu wa Bwana mimi kunibariki. Bwana tusaidie sana. Usipate mtego wa kumkosea Mungu kwa sababu ya kazi unayoifanya, kwamba kazi hii nisipofanya ujanja ujanja. Hapana. Kuwa mwaminifu kwa neno lake. Kuwa mahali ambapo Mungu anataka uwe kwa wakati. Kama ni kwenye ibada, nenda kwenye ibada. Ni kumtumikia Mungu, onekana pale. Fungu la 10 kwa uaminifu, alafu mwambie Bwana, nimefanya kwa uaminifu na wewe fanya kwa uaminifu. Mungu atakubariki. Mungu atakubariki. Bwana atusaidie sana. Tukienda mstari wa 4, tumesema leo tunaangalia tu sura ya kwanza. Tukienda mstari wa 4, kwenye mstari wa 4 tunakutana na kitu kinaitwa shukurani. Tunaona mtumishi wa Mungu Paulo anaandika shukurani zake kwa Mungu akiwasifia kanisa la Korintho. Bwana Yesu atusaidie sana. Utagundua kwamba Paulo mtume alikuwa ni kiongozi bora ambaye alijua kanuni ya mawasiliano, ambayo kanuni ya mawasiliano ni kusifia, alafu unakaripia, alafu unasifia tena. Bwana atusaidie sana. Yaani unatia moyo, alafu kama kuna shida unaitengeneza, alafu mwisho wa siku unaendelea kusifia tena. Mungu atusaidie sana. Katika eneo hili tunaona kwamba mtumishi huyu wa Mungu anaanza kwanza kwa shukurani, halafu anawasifia. Kumbuka tumesema kwamba Wakorintho wa kwanza kinaitwa ni kitabu cha masahihisho. Kwa nini? Kuna mambo ambayo walikuwa wanayafanya kama kanisa ambayo hayampendezi Mungu. Paulo akaamua kuchukua muda kuandika na kuwasahihisha kwamba hapana, katika eneo hili hamumpendezi Mungu, katika eneo hili mumeenda kinyume. Lakini pia kulikuwa na maswali ambayo Wakorintho walimwandikia Paulo, sasa akawa anawajibu ili kuweza kuwasaidia. Ufahamu ya kwamba anapotoa masahihisho maana kuna makosa ambayo hili kanisa baadhi ya watu kuna mambo ambayo wanafanya ambayo hayampendezi Mungu. Pamoja na kwamba walikuwa wanafanya mambo ambayo hayampendezi Mungu, hakuanza kuwakemea moja kwa moja. Bwana atusaidie sana. Alianza kwa kushukuru na kuwasifia. Hakuanza kuwachukulia kama watu waovu wasiotakaswa, bali kama watu safi waliotakaswa, wenye neema na utajiri wa karama ambao Mungu alijidhihirisha katikati yao. Ufahamu kwamba alikuwa anashughulikia pia tabia ambazo si sahihi ndani yao, akataka wakae sawa. Lakini pamoja na kwamba alikuwa analenga tabia fulani ambazo si sahihi, hakuwachukulia tu ujumla kwamba nyie watu hamfai kabisa, nyie ni wabaya. Hapana, anaanza kuwasifia kwanza, halafu anawatengeneza. Tunapata funzo gani? Katikati ya kanisa tuna idara mbalimbali, si ndio? Na hizo idara zina viongozi jamani. Tuna idara waseni, sisi tuna vijana, tuna wamama, tuna idara mbalimbali. Katika zile idara zote tuna viongozi. Sasa hapa sisi kama viongozi tunaweza tukapata pia mbinu nzuri zaidi ya kutusaidia katika uongozi wetu ukawa bora na watu tunaowaongoza wakatufurahia. Tunaona hapa mtumishi wa Mungu Paulo mtume, yeye amesifia. Hapa tunapata funzo kwamba wewe kama ni kiongozi, ukitaka uongozi wako uwe bora, unajua unapoongoza watu mahali popote mara zote, lazima tu kuna kuaga na mambo ambayo si sahihi yanajiinua katika kundi ambalo unaliongoza. Sasa kama kiongozi huwezi kunyamaza, kwa sababu mojawapo ya wajibu wako ama majukumu yako pia ni kutengeneza mambo. Sasa wakati unatengeneza, mbinu bora zaidi pale kwanza, jambo la kwanza, tengeneza mazingira kwanza ya kutia moyo, kwa sababu mimi naamini mtu yoyote hata kama anaweza kawa anafanya makosa mengi, lakini kuna kitu kazuri anako. Sasa wakati unataka kumsaidia, anzia kwenye kale kazuri kwamba unajua, yani Mungu akubariki, yani wewe kwa kweli, yani hapa, yani uko vizuri, yani hapa kwa kweli Mungu amekusaidia hapa unafanya vizuri. Sasa kuna hapa na hapa. Ukifika hapa, hapa tengeneza hapa 1 2 3. Ukishatengeneza hapo mambo yatakuwa mazuri. Unajua wakati unamtia moyo kwa yale mazuri anayofanya, moyo wake unakuwa umefurahi. Anakuwa ni moyo wake tayari uko tayari kupokea jambo lolote. Sasa wakati utaanza kumrekebisha, atalipokea tu na atabadilika, na itakuwa ni baraka kwa kundi zima, na itakuwa pia ataweza hata kufurahisha wewe kiongozi. Ndio kama mtu ukienda ukimvamia, yani wewe hufai kabisa, yani wewe kila siku wewe kwenye bado unaleta migogoro, yani wewe hufai, mambo yako sio yakoje, yani utakuwa umemvunja moyo kabisa. Mwambie yani wewe sauti yako ya tatu ni hatari. Yaani ukiimba hakuna kama wewe, lakini unachelewaga sana. Bwana atusaidie. Kwa hiyo ni vizuri kwanza Tengeneza mazingira mazuri ya kuweza kumrekebisha. Sifia, karipia, alafu endelea kutia moyo. Bwana tusaidie sana. Nafikiri ndio ni viongozi imetusaidia, si ndio? Si tuna viongozi hapa jamani? Tuna viongozi wa seli, tuna viongozi wa idara. Sifia, karipia, sifia. Bwana tusaidie sana. Na hiyo itawasaidia sana. Lakini tuangalie kuna jambo lingine la msingi katika mstari wake wa 10 mpaka wa 17. Kuna kitu kinaitwa mafarakano. Paulo anashughulika na mafarakano ambayo yalikuwa yamejitokeza ndani ya kanisa la Korinto. Ndani ya kanisa la Korinto kulikuwa kuna watumishi ambao wamekuwa maarufu kipindi kile ambacho walikuwa wanafanya huduma pamoja na mtumishi wa Mungu Paulo. Tunaona kuna Paulo mtume mwenyewe, lakini pia kuna mtu anaitwa Apolo, alafu kuna Kefa ambaye ni Petro. Bwana Yesu atusaidie. Sasa kanisa liligawanyika katika makundi manne. Kundi la kwanza wakasema sisi, mimi nitakuwa ni mtu wa Paulo. Naona kama Paulo kwangu yuko vizuri, sababu mimi nitakuwa chini. Yaani Paulo akisema ili nitafanya, mimi nitafuata mambo ya Paulo. Mwingine akasema Apolo bwana, yule ni mtaalamu wa maandiko, mimi chini ya Apolo. Mwingine anasema mimi Yesu alisema kwamba kwa jiwe hili ndani ya Petro nitasimamisha kanisa langu. Sasa mimi nitakuwa kwa Petro. Wengine akasema mimi sitaki Paulo, sitaki Apolo, wala sitaki Petro, mimi nitakuwa kwa Yesu mwenyewe. Sasa hawa ndio walikuwa hatarini kabisa. Kwa sababu gani? Wao walifika mahali ambapo wakasema kwamba sisi hatutaki kuchungwa na wanadamu, sisi tutakuwa kwa Yesu mwenyewe. Mungu atusaidie. Na kabla sijaendelea sana, kuna watu ambao wako wa jinsi hii kwamba yeye anaona kama hahitaji kuchungwa na mchungaji yoyote yule, yeye anapata Mungu tu, ni mimi na Mungu. Hiyo ni hatari sana. Mungu aliweka utaratibu kwamba ili kanisa lake liweze kuwa vizuri, alitengeneza mazingira kwamba kuwe na familia ya Mungu duniani, lakini familia hii iwe vikundi vikundi, kwamba kundi hili, familia hii hapa italelewa na huyu, itatunzwa na fulani. Wazazi wetu wa kiroho, naona kama mtumishi wa Mungu hapa ni baba yetu wa kiroho. Sisi wote hapa Mungu ametuweka chini yake ili kwamba aweze kutusaidia kama mzazi. Ni kama tu jinsi ambavyo kuna utaratibu wa familia. Kila baba ana familia yake, anajua namna gani anatunza watoto wake, namna gani anawalea, namna gani anawafanikisha mpaka wafike mahali pa kujitegemea. Ukiokoka, kuna mahali ambapo Mungu anataka ulelewe kiroho, upate malezi ya kiroho, ufike mahali ambapo na wewe basi ikimpendeza Mungu uweze kuwa na huduma yako ambayo pengine inaweza kuwa kujitegemea, lakini au pengine inaweza kuwa ndani ya kanisa, lakini ufike mahali ambapo utamtumikia Mungu kwa ukamilifu. Bwana tusaidie sana. Hauwezi kufikia hapo mahali mpaka uwe umepata malezi. Mpaka uwe umepata malezi ya kiroho kwa baba wa kiroho, mahali ambapo Mungu alikuleta. Bwana tusaidie sana. Jamani, si tumeokoka Mungu akatuleta mahali hapa. Wengine tunakotoka tunapitaga makanisa. Si unaacha makanisa unakuja hapa Maranatha. Nani amekuleta Maranatha? Wala sio mchungaji wa hapa, ni Mungu mwenyewe. Amekuleta kwa sababu gani? Anafahamu kwamba kulingana na jinsi ambavyo alivyomtengeneza mtumishi wa Bwana, kupitia yeye wewe utaweza kuwa vizuri. Bwana msaidie sana. Jamani, si tuna wazazi wetu kule nyumbani? Si tuna wazazi wetu? Wale wazazi wetu, kuna mtoto mwingine akitembea mahali, akifika pale, sasa mama yako ni mkali jamani, hivi mnawezaje? Lakini sisi wenye mama pamoja na ukali wake, sisi tunaenda tu, si ndio? Na ametusaidia tu. Pointi yangu ni kwamba wazazi wetu wa kiroho wanaweza wakatofautiana, lakini lazima ufahamu kwamba Mungu mahali popote kwa mzazi wetu wa kiroho alipokuweka, hapo ndio mahali sahihi kwa wewe kulelewa. Anaelewa kabisa. Mungu anajua kabisa kwamba usingekuwa chini ya Eric mchungaji ama Eric askofu, usingefika mbinguni. Bwana tusaidie. Jamani, Mungu ni mwaminifu sana. Anatujua sana. Kwa kipindi ambacho uko mahali hapa, ana makusudi na malengo. Anajua kwamba kupitia mtumishi huyu wa Bwana kuna mahali fulani utakaa sawa sawa.
Huyu mpole kuliko wote duniani.
Huyu mpole kuliko wote duniani. Jinsi hivyo unavyomfahamu na upole wake, hivyo jinsi unavyomfahamu.
Amen.
Mungu anataka, kuna namna ambayo Mungu anataka kutengeneza wewe ili uweze kufika mbinguni. Mungu hajakosea kabisa, wala sio bahati mbaya wewe kuwa Maranatha. Ni kwa ratiba ya Bwana. Ratiba yake ikiisha, atakuongoza pengine.
Tusaidie sana. Lakini kwa kipindi hiki amini ya kwamba Mungu amekuleta mahali hapa, ana makusudi. Mungu alileta wachungaji ili watusaidie kiroho, pamoja na kwamba wana ubinadamu wao, pamoja na ubinadamu wake, Mungu anataka kusaidie kiroho. Bwana tusaidie sana. Ichukue hii kama ya muhimu sana itakusaidia. Bwana tusaidie sana. Jamani, tuna wazazi wetu, si wametukuza na leo tunawashukuru. Hebu tumshangilie Bwana kwa ajili ya mtumishi wa Bwana. Yaani jinsi alivyo, amini kwamba Mungu amekuleta hapo ulelewe. Ulelewe ili kwamba siku moja uweze kumfaa Kristo. Bwana tusaidie sana. Turudi sasa kwenye point. Nilikuwa nazungumza hii kwa sababu gani? Hapa kuna kundi la nne ambao walisema sisi hatutaki mtu, tunamtaka Yesu mwenyewe. Jamani, Yesu hawezi kukuhudumia mpaka anapitia kwa mtu. Bwana asifiwe. Ndio maana akawepo wachungaji. Lazima pawe na mtu wa Mungu ambaye ametumwa kwa ajili ya roho yako. Lakini pia hata haya makundi matatu ambao wengine wanasema mimi Paulo, mimi Apolo, mimi Kefa, si sahihi. Kwa sababu gani? Hawa wote watatu kila mmoja ana vipawa, ana karama ambapo Mungu ameweka ndani yake. Vipawa hivi ni maalum na faida kwa ajili ya mwili wa Kristo. Bwana tusaidie sana. Paulo hakufurahia kwa sababu kuna watu ambao wanamshabikia pia. Alihuzunika kwa sababu gani? Aligundua kwamba watumishi wote wana kitu ambacho kinaweza kikawasaidia Wakristo. Kama anasema kwamba kama Paulo amemwagilia, mimi nikafanya hivi, aliyekuza ni Mungu. Sisi wote tunafanya kwa sehemu. Bwana tusaidie sana. Kwa akakemea tabia mfano kwamba si sahihi kama kanisa la Mungu tugawanyike. Si sahihi kama watoto wa Mungu tuwe na mafarakano. Tufahamu kwamba sisi tunafahamu kwamba kiongozi wetu ni fulani, mchungaji wa mahali hapa ni huyu hapa. Tukae chini yake, halafu kupitia yeye kwa maongozi yake tuweze kukua kiroho, tufike mahali ambapo Mungu atatuamini na sisi kwa vipawa na karama ambavyo Mungu ameweka ndani yetu. Bwana tusaidie sana. Sisi kama kanisa ni mfano wa mwili. Miili yetu inahitaji mambo mengi, inahitaji vyakula ambavyo vina virutubisho tofauti tofauti ili iweze kukamilika, si ndio wapendwa? Kwa kama Paulo alikuwa ni mboga, Petro pengine ni maji ni matunda. Unaona kwamba hawa watu watumishi wote kila mmoja ana umuhimu wake. Huwezi ukasema mimi nitasimamia tu kwa fulani alafu ndio niende. Hapana. Paulo alikemea tabia ya magawanyiko kanisani. Si sahihi kama kanisa kugawanyika. Tuna mmoja tu ambaye Mungu amemweka mahali hapa, mtu wa Mungu mahali hapa peke yake ni Eric Mukwenda, askofu ama mchungaji. Yeye tu. Sisi wote tuwe chini yake, alafu kupitia yeye Mungu atatuongoza nini tufanye kwa ajili ya kanisa lake duniani, ili kwamba tukimaliza kazi ya duniani tuje tulipwe. Bwana atusaidie sana. Kwa kamanda wetu ni mmoja tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hii ni ya muhimu sana, ni kama ya kawaida, lakini ni ya muhimu sana katika ulimwengu wa roho. Bwana atusaidie. Tumalizie jambo la nne ambalo nataka tunaliona katika mstari wake wa 18 mpaka mstari wa 30. Hapa tunaona kuna kitu kinaitwa hekima. Hebu tusome mstari wa 18 wa Wakorintho wa kwanza sura yake ya kwanza mstari wake wa 18. Maandiko yanasema, kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Bwana tusaidie sana. Anasema mtu yeyote anayejiona ana hekima au ufahamu mwingi ajiandae kwenda motoni. Maana njia ya kupata wokovu kwa akili za kibinadamu ni upuuzi. Anasema hapa Paulo, anasema neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa sababu gani? Anasema kuamini ama imani, ile hali ya kuamini ni ujinga, lakini ujinga unaookoa. Ukisoma katika Isaya anasema ni kama watu tulio wajinga tunaposafiri kuja kwako Bwana, lakini maandiko anasema hatutapotea njia. Anasema kwenye Isaya ni kama watu tulio wajinga wakati tunasafiri kuja kwako Bwana, lakini maandiko yanathibitisha kwamba kamwe hatutapotea njia. Kuokoka jamani, kwa watu ambao wana hekima ya kibinadamu ni kama ni ujinga. Unaweza kuwa na marafiki wazuri tu wasomi, siku utakaposema jamani, nimeamua kuokoka, wanasema oho, basi kashachanganyikiwa. Bwana tusaidie. Wanasema huyu tayari zimefyatuka, kumbe zijafyatuka. Maana Msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, lakini kwetu sisi ni nguvu ya wokovu. Bwana tusaidie sana. Kwa anasema hekima nyingi ya mwanadamu ambayo iko juu sana kiasi cha kushangaza wengi ndio upumbavu wa Mungu. Maandiko anasema hivyo. Sasa tujiulize, kama upumbavu wa Mungu ndio hekima yetu ya mwisho ile ya hali ya juu sana, unafikiri hekima ya Mungu kwetu sisi ni kitu ambacho hatuwezi hata kukielezea? Bwana atusaidie. Hebu tusome mstari wa 25. Mstari wa 25 anasema, kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. Yaani mwanadamu ambaye ana hekima ya kiwango cha hali ya juu ya mwisho, yaani kwa Mungu ule ndio upumbavu wa hali ya juu sana. Bwana atusaidie. Kwa maana kwamba udhaifu wa Mungu kwetu sisi ni nguvu isiyokuwa ya kawaida. Lakini tunajifunza nini hapa? Kwamba hata kipindi tulicho nacho, wanaofurahia maisha na kuendelea kuishi katika hali ya kawaida ni wale ambao katika hali ya kawaida unaelewa kwamba hawana hekima, hawaelewi hawa hawaelewi kabisa. Saa hii wale wenye hekima ya kibinadamu anasema mimi siwezi kutoka nje, siwezi kabisa, niende kwenye mkusanyiko kanisani kabisa, tuko zaidi, sinakataza watu zaidi ya wangapi? Hapana. Maandiko yanasema wenye neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, lakini kitu kwetu sisi ni nguvu ya Mungu. Ni kama sisi ni wajinga sababu tumekuja kwenye ibada tumedharau, lakini maandiko yanasema katika upumbavu wetu huu ndiyo nguvu ya Mungu. Bwana tusaidie sana. Mwenye hekima anasema yaani mwenye hekima inashangaza, anaenda kazini, lakini kwenye kusanyiko la wana wa Mungu anasema siendi, maana nitapata hiyo hekima yake inamuongoza hivyo. Lakini sisi ambao ni wajinga tuko hapa tunamuita Bwana ili kwamba atengeneze mambo, ili hata yule ambaye anafikiri kwamba ana hekima kujifungia kuja ibadani naye asalimike tu. Bwana tusaidie. Jamani, huu ujinga si mzuri jamani. Si utaleta suluhisho kwa dunia? Kwa sababu pamoja na mambo yote ambayo ulimwengu utafanya, kama mtakatifu wa Israeli asipohusika, bado majibu haitapatikana. Na atahusikaje tusipomuita? Si amesema kwenye Nyakati wa Pili 7:14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuziacha njia zao mbaya na kuniita, anasema nitasikia na kuponya nchi yao. Ni mpaka pale ambapo tutakapoachana na hekima ya duniani tukawa kama wajinga, tukaamua kumuita Bwana. Mungu atusaidie sana. Paulo anasema anayefikiri kwamba ana hekima ajiulize mara mbili mbili, kwa sababu neno la msalaba, neno la wokovu kwa wale wanaopotea ni upuuzi, ni kitu ambacho hakina maana, lakini kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Bwana tusaidie sana. Jioni ya leo ni vizuri sisi kama watoto wa Mungu tuendelee kumwamini Mungu na neno lake. Kile ambacho neno la Mungu limesema kwenye maisha yako, kamata hilo. Hata kama hekima ya kibinadamu itakataa kwamba Mungu anasema atanibariki kweli, atanibariki kweli, anasema katika neno kwamba atanizidisha kweli, itakuwaje katika mazingira haya? Hebu achana na hekima ya kibinadamu, wewe amini tu neno la Mungu, amini tu. Hata kama katika hali ya kawaida unapiga mahesabu hayaji, amini kile ambacho Mungu amesema. Kama amesema nitakubariki, atakubariki. Hata katika mazingira haya inaonekana kama sasa tunaenda kuisha mwisho, kama Mungu amesema nitakubariki, amini kwamba baraka yangu ipo. Kila ambacho Mungu amesema kwangu nitakiona kinatimia, kwa sababu neno la Mungu, yule ambaye sio wa Mungu hawezi kulielewa, lakini mimi ambaye kwangu nalielewa ndio wokovu wangu. Bwana atusaidie sana. Hebu jioni ya leo nikutie moyo, amini neno la Mungu hata kama akili yako kibinadamu inakataa, kwa sababu tunaambiwa kwamba imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Yaani imani ni kuamini kitu ambacho hakipo katika hali ya kawaida, ni ujinga, ni upumbavu kwamba huyu mtu amechanganyikiwa. Bwana atusaidie sana. Lakini wewe ambaye unamwamini Yesu Kristo, endelea kuamini neno la Mungu hata kama mazingira hayaonyeshi kwamba itakuwa hivyo. Mungu atusaidie sana. Jioni ya leo tumejifunza mambo manne kutoka kwenye Wakorintho wa kwanza, ambayo tumeona katika utangulizi tu tumejifunza kwamba Paulo anasema yeye ni Paulo mtume, kuonyesha kwamba anajua kwamba utume ule ni huduma, sio cheo.
Chochote ambacho unakifanya, huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako unaifanya kwa neema ya Mungu. Hauna chochote cha tofauti na watu wengine, ni kwa neema tu. Nyenyekea na umtukuze Bwana kwa vipawa na karama ambavyo Mungu ameweka ndani yako. Lakini jambo la pili tumeona pale kwenye shukurani. Kwenye shukurani, wakati Paulo anamshukuru Mungu kwa kanisa la Wakorintho, tunaona pale anatumia kanuni ya kusifia na kukaripia na kusifia. Katikati yetu tuna viongozi wa idara mbalimbali, tuna viongozi wa seli. Katika uongozi wako, unapokuwa unawasaidia watu, mojawapo jukumu lako ni kuonya watu. Wakati unataka kumsaidia mtu, mtie moyo kwanza kwa mazuri anayoyafanya, alafu msaidie na marekebisho yake, itakuwa nzuri zaidi. Lakini jambo la tatu tumesema kwamba sisi kama watoto wa Mungu hatupaswi kuwa na mafarakano, hatupaswi kugawa watumishi. Tunapaswa kuheshimu watumishi wa Bwana, tukijua kwamba Mungu ametuleta hapa, tuko chini ya mtumishi wa Mungu, mchungaji wetu, ili kwamba tukaweze kulelewa na kufika mahali ambapo Mungu atatuamini kwa vipawa na karama ambapo Mungu ameweka ndani yetu. Si sahihi sisi kama watoto wa Mungu kuwa na makundi makundi. Hata kwenye vikundi vyetu, kwenye wamama kuna kakundi, kwenye vijana kuna kakundi, si praise worship kuna kakundi, kwenye kwaya kuna kakundi. Roho ya mafarakano si sahihi. Mungu atusaidie tuachane nayo. Pakiwa na kiongozi mmoja, basi tuambatane na maono ya yule kiongozi ili kwamba kundi letu likaweze kufanikiwa. Tuache vikundi ndani ya makundi yetu madogo madogo katika kanisa. Lakini jambo la nne ambalo tumejifunza kwamba hekima ya kibinadamu inapoteza, lakini hekima ya Mungu inaokoa. Kwa hiyo wewe kama mtoto wa Mungu, endelea kumwamini Mungu na neno lake, hata katika mazingira ambayo akili yako ya binadamu inasema ile haiwezekani. Ikiwa neno la Mungu linakuthibitishia kwamba hili Mungu amesema atalifanya, amini neno la Mungu na utauona uweza wa Bwana. Naomba tusimame. Tumeangalia mambo manne katika sura ya kwanza ya Wakorintho, na katika mambo hayo inawezekana umepata lolote ambao unasema hili nahitaji Bwana anisaidie. Inawezekana Mungu amekupa vipawa na karama ndani yako. Inawezekana umesahau ukafikiri kwamba unafanya vipawa vile ama unafanya huduma zile kwa sababu wewe ni pengine umesoma ama pengine unapiga sana mazoezi. Mimi nakesha kwa ajili ya kufanya mazoezi. Hapana, sio kwa pamoja na kukesha kwako ni ile karama Mungu ameweka ndani yako. Huduma yote unaifanya ifanye kwa unyenyekevu. Kwa hiyo jioni ya leo, kama pengine kiburi kiliingia, kama pengine wewe ni mtu ambaye unaangalia sana vyeo kuliko huduma, mwambie Bwana akurehemu, mwambie Roho Mtakatifu akusaidie uwe mtu ambaye utafanya kazi ya Mungu katika hali ya unyenyekevu. Lakini kama pia ni kiongozi, wewe unajua kundi lako jinsi unavyoliongoza, mwambie Bwana ndiye kukusaidia namna ya kuongoza kundi lako vizuri. Lakini pia kama pengine nyinyi ni kikundi fulani na ndani ya kundi kuna mafarakano, hebu omba Bwana akusaidie. Pengine wewe ni sababisho ya mafarakano ama migawanyiko ndani ya ile kusanyiko, mwambie Bwana akurehemu, kisha mtengeneze mazingira ambayo mkiwa kama kundi ndani ya kanisa muwe katika hali ya umoja, mfuate maongozi ya yule kiongozi ili kwamba kazi iweze kwenda sawasawa. Lakini jambo la nne tumejifunza kwamba tusiruhusu hekima yetu ya kibinadamu ikatukosesha kupokea mema ya Mungu. Wale wenye hekima ya kibinadamu tumesema leo hii wanaenda kazini lakini hawaji kanisani kwa sababu hekima yao inaambia kama kanisani kuna mkusanyiko. Sisi ambao tumekuwa kama wajinga, lakini maandiko yanasema hatutapotea njia, tuko hapa tunamuita Bwana. Hebu endelea kuamini neno la Mungu hata kama unapitia mazingira ambayo ni magumu kwa Mungu, ili itawezekana. Acha kuangalia mazingira, angalia neno la Mungu linasema nini, kwa sababu hekima yako kama mwanadamu haiwezi wakati mwingine kupambanua mambo ya Mungu. Akili yako ya kibinadamu haiwezi kukalkulate ratiba za Mungu, mahesabu ya Mungu yatakuwaje. Wewe amini kama Mungu amesema, amini ya kwamba lile ambalo Mungu amelisema atalifanya. Naomba tuende mbele za Bwana, mshukuru Mungu kwa neno hili. Kama kuna mahali pa kurekebisha, mwambie Bwana akusaidie, alafu kwa dakika moja tutaomba. Wewe ni mwema Jehova, wewe ni mwema mtakatifu, wewe ni mwema mtakatifu wa Israeli. Asante Bwana kwa ajili ya jioni njema ya leo. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya neno lako. Roho Mtakatifu, unatufahamu, unajua maisha yetu. Bwana uturehemu pale ambapo tumefanya huduma tukajisahau, tukajua kwamba huduma zile tunazifanya kwa maarifa yetu, tunazifanya kwa sababu ya mazoezi, tunazifanya kwa sababu ya maandalizi. Bwana uturehemu. Roho Mtakatifu, utupe neema ya kushuka Bwana mbele zako na mbele za wajoli wako Mungu, tukafanya huduma zote ambazo Bwana umeweka ndani yetu, tukijua kwamba huduma zote ni mali yako, Tunazifanya kwa neema tu, mwingi wa rehema. Tunaomba jioni ya leo, ikiwemo makusanyiko, ikiwemo migawanyiko ndani ya makundi yetu madogo madogo, ninaomba Roho Mtakatifu ukatusaidie sisi kama wamama, sisi kama vijana, sisi kama sifa na kuabudu, sisi kama wanawake Bwana, kama kwaya, ninaomba Roho Mtakatifu tupe roho ya umoja, ili kwamba Bwana tukafanye kazi yako na ukaweze kuinuliwa kwa sababu ya huduma ambazo Mungu tunazifanya ndani ya kanisa. Jemadari wa uzima, jioni ya leo tupe kuamini neno lako, tupe kuamini Bwana, hata kama mazingira yanakataa, hata kama akili zetu za kibinadamu zinakataa, Bwana tusaidie kuamini neno lako, na Bwana wakati tutaamini tutayaona matokeo. Ubarikiwe Yesu, iwe mwingi wa rehema, ninakushukuru Baba, asante kwa sababu wewe ni utoshelevu wetu, Mtakatifu wa Israeli, katikati yetu Bwana, wakiwepo wagonjwa, wakiwepo wadhaifu, wewe tabibu wa karibu, hurumia watoto wako Baba, gusa kila ambaye mwili wake una mapambano ya afya. Yesu, ninaomba wewe ukaweze kumponya. Mwingi wa rehema, asante kwa mahitaji yetu mbalimbali wewe utatupatia, kwa sababu wewe ni Baba mwema. Ni katika jina safi la Yesu Kristo Baba tumeomba na kushukuru, amen. Amina. Mungu atubariki.
Hebu tuongeze makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu.